Na nikwambie uwe makini na maisha yako. Usiendeshe miaka kama vile gari bovu. Wewe unapanga ratiba ya hatima yako, ujue miaka hii inatakiwa nifanye nini, lazima ujue. Usiishi kama walevi. Mlevi akiamka anakwenda kwenye gongo tu, anaweza takafia huko, hajui chochote. Lakini mtu mwenye akili anapanga, kesho nikiamka naanzia hapa, si ndio? Kwa hivyo na maisha yako unapanga miaka, unafanya nini? Isifike miaka 65 ndio unapanga kujenga nyumba. Utamshuhudia nani miaka 65? Eti miaka 65 ndio nimejenga nyumba. Jenga nyumba ukiwa kijana, ndio maana yake. Hata msiposema amen, hiyo sio shida yangu. Nimewafundisha njia ya kupita. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haujaona mtu anajenga nyumba miaka 80 alafu anakufa siku hiyo hiyo baada ya kumaliza ujenzi. Unamuuliza uliishi? Hata pua sikuingiza humo. Nimefia huko hospitali ukiwa anajenga. Pumbavu wewe. Ulikuwa wapi ujanani kujenga nyumba uishi? Ha? Alafu na watu wanaanza kukaa mtu mpaka na panya wanaanza kuishi humo kwa sababu aliyetakiwa aishi amekufa. Sasa unajengea panya. Maana upambane, upange ratiba ya maisha yako. Nikifika umri fulani ni lazima nifanye hiki. Nimeenda huko watu mmeanza kuwaza, tuache kwanza huko. Turudi kwenye mambo ya rohoni maana wameanza kuwaza sasa. Nitafute kazi gani? Wewe utajua. Unajua maisha bila malengo nayo ni ovyo. Bila malengo unaenda tu kama karatasi imerushwa hewani. Ikikutana na ng'ombe, ng'ombe inaigonga. Ikikutana na chochote inaanguka kwenye moto inateketea. Usiishi kama makaratasi yametupa hewani. Sikiliza sasa, sikiliza. Muda ulipoisha wa Joshua kuomba maombi ya kina, ilitimia sasa muda wakaanza kutimiza hatima yake. The days of fulfilling the destiny. Nisikilize. Maombi ya kina yana muda wake kwenye maisha yetu. Maombi haya yakishafika kikomo chake, kunaanza muda wa kutimiza hatima. Na si haina maana hautaomba, ila kuna mfumo unabadilishwa kwa sababu unaingia kwenye wakati wa kutimiza hatima ulioitiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na nisikilize, kwenye ulimwengu wa roho itakuwa hivi. Utahamishwa kutoka kwenye eneo la kuomba kina, unaanza kupelekwa kwenye eneo la kutimiza hatima. Aya. Shifting of spiritual antenna. Maanake kuna kubadilishwa antena za kiroho au ving'amuzi vya kiroho ili upokee mawimbi ya kutimiza hatima. Ulikuwa unapokea mawimbi ya maombi, sasa ni mawimbi ya kutimiza kile ulichoitiwa. Amen. Kwa hivyo kama unasikia kuomba kwa kina, usiache kuomba kwa sababu muda haujaisha. Ukiacha unaahirisha hatima tena. Ndio kosa hilo. Na ndio maana watu walipoacha kuomba kila kitu kinaharibika. Hata semina hawezi kusikia kuja. Kwa sababu kuna muda wameacha kukaa patakatifu na mfumo umebadilika. Unarudi mwilini tena. Mpaka urudishe antena za kiroho inaweza kuchukua miaka. Ndio uunganishwe na mbingu na kile ambacho kinatakiwa kufanyika. Makosa ya kiroho hayo. Niangalie hapa sasa. Wakati ulipoisha wa Yoshua kuomba, sasa inatakiwa atimize hatima aliyoitiwa ndani ya Mungu. Hebu nisikilizeni. Kuna watu wengine wana hatima ambazo lazima wengine waondoke ili wao waendelee. Ungesema amen au hujanielewa? Amen. Kuna watu wengine wamebeba hatima ambazo ni lazima watu wengine waondoke ili wao wachukue nafasi. Kwa hivyo Yoshua alikuwa anaomba, lakini hakuwahi kupewa ufunuo kwamba wewe utaongoza taifa la Israel baada ya Musa. Lakini wakati ulipofika, Mungu akatokea, Musa ameshakufa. Na lazima mtu aondoke ili wewe uingie. Sasa kazini lazima mwingine apandishwe cheo ili wewe uingie kwenye nafasi. Hawezi kubaki hapa alafu unaongezwa cheo. Utakaa juu ya mwingine? Hapana, inabidi aondoke. Kwa hivyo muda ukafika, Musa mtumishi wa Mungu akafa. Na nataka tuelewane. Watu hufa, msikatae.
Hata wewe siku moja utafanya nini? Sisi wanasema Kiingereza pass to glory. Sio die, pass to glory, unaingia kwenye utukufu mwingine. Sasa muda ulipofika ilibidi Musa afe, kwa sababu nyakati zimefika, inatakiwa sasa Yoshua aliyekuwa anaomba siku nyingi asijue anaombea nini. Na wakati mwingine Mungu anaweza asikuambie cha kuombea, anataka tu ukae mbele yake ukiomba. Maana shughuli sio kujua, shughuli ni kufanya kile ulichoitiwa. Yes. Nani amenielewa? Nani amenielewa? Kuna watu wanaomba na fujo sana. Mungu nitokee hapa hapa, lazima useme. Mpaka Mungu anakuuliza, wewe ni polisi? Uliwahi kusomea polisi? Unaniendesha kama vile mkata break. Kwa nini unaniuliza maswali hivi? Mungu, mimi nimesema lazima utokee useme hapa nielewe moja kwa moja. Mungu anakuuliza, wewe ni polisi, uliwahi kwenda jeshi? Ni kwa sababu namna unaomba ni kama vile unataka kumlazimisha Mungu aende njia yako. Ukienda kwenye maombi ya kina, hasa ya muda mrefu, wakati mwingine Mungu hupunguza sauti yake ili akuandae. Anapunguza kuongea. Si umekuja mwenyewe? Akukuleta, umekuja. Anapunguza kuzungumza, alafu anaanza kutengeneza. Anaanza kukuandaa, anaanza kukuandaa, anaanza kukuandaa. Na unaweza kukuta mtu akiomba miaka 20 atakuja kutimiza miaka 40, mbili ya hiyo, alafu anaondoka. Nimesoma historia ya ushuhuda baadhi ya watumishi wa Mungu waliokuwa wanapenda duniani na walikuwa wanafanya mambo mazuri, hawakuishi siku nyingi na wakaondoka. Na kumbe ilikuwa ni muda wao kuondoka, kwa sababu walichokiombea wamekitimiza, inabidi walale, waachie wengine wafanye kazi. Kwa hivyo kufa watakufa watu, hata watumishi wa Mungu wataondoka. Baada ya kutimiza kile walichopewa wataondoka. Ni vizuri kuandaa watu kwa sababu utakuja kuondoka. Amen. Mmenielewa? Ni vizuri kufanya nini? Hata mtoto wako ni vizuri kumwandaa, maana hautaishi naye milele. Siku moja utakufa, atabaki anaishi namna gani? Kwa maana Biblia imesema kwamba wenye haki waachie watoto wao urithi, kwa sababu usipomwachia mtoto urithi atakuwa maskini. Ataombaomba wakati wewe umekufa. Maana kusema mtoto wa marehemu anaomba sukari mtaani. Mbona hamsemi amen? Hao hamjanielewa nimesema nini? Wewe unaweza kuwa unakunywa hivi sukari lakini hauandai sukari ya mtoto, haujanielewa nimesema nini. Lazima uandae kitu kinachohusu mtoto wako, kwa sababu siku ukiondoka wewe inatakiwa abaki katika misingi uliyoacha wewe. Na kwa lugha rahisi nazungumzia kiroho. Misingi ulionayo kiroho mwachie mtoto wako. Utakapoondoka atasema aliniachia urithi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mara nyingi yule kijana mdogo unamuona hapo huwa anaweka nyimbo kwenye kompyuta za kuona na kucheza kabisa, anaona kabisa. Kwa hivyo namfundisha, nacheza akiwepo, alafu naye anaanza kucheza. Kwa hivyo tunacheza naye, alafu sasa nikiweka tu on alafu nikatoweka, unakuta yupo tu anacheza, alafu naongeza anacheza, anaangalia nyimbo za kiroho huku anacheza. Kwa hivyo namuingizia roho ya uungu akiwa mdogo. Nitakapoondoka hataenda kusikia Bongo Flava. Hamjanielewa. Na simwekei movie hata siku moja, na hatawahi kuiona. Kwa sababu kuna vitu nataka nimfundishe vikae ndani ya fahamu zake. Atakapokuwa atavicheza hivyo. Kinanda anakaa nacho, anakuwa anaruka, anacheza, anacheza, anajua kuwasha na kubadilisha vitu fulani, anaanza kucheza huyo, anacheza cheza, ting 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 ting, anaongeza sauti, anabadilisha. Kwa hivyo akishafika umri fulani atazoea kucheza kinanda. Nitamfundisha kucheza kwa ajili ya ibada, atakuwa amenyooka kwenye mstari. Kwa sababu gani? Siku moja sitakuwepo. Sitakuwepo, watu wa Mungu. Ni lazima nimuandae kwa sababu na yeye atakiwa aishi. Jesus. Niendelee? Niendelee? Muda umefika. Yoshua anatakiwa aende kutimiza hatima aliyoitiwa iliyo ndani yake kuu na kwa ajili ya taifa la Mungu Israel, lakini inabidi mtu mwingine afe ili yeye achukue nafasi, na kwa sababu ameandaliwa, Musa aliondolewa. Kwa hivyo wakati mwingine Mungu kama hajaandaa mtu huwa haruhusu watu kufa.
Hamjanielewa. Mtu anaweza akaa na saratani, anakaa hivyo bugando, anafanya tu. Mnamtembelea, mnapeleka uji miaka 6. Yupo tu. Mungu anasema sasa hata utajiri alionao nani atashikilia? Wale wengine wote walevi mpaka apatikane mtu wa kusimamia. Yupo tu mpaka kidole kinabaki anacheza kimoja tu. Huko huko amekufa. Baki tu. Mungu anasema hakuna mtu wa kusimamia utajiri wa huyo mzee. Na ungesaidia hata watu wakachukua pesa wakapeleka kwenye injili, hakuna mtu mpaka apatikane, alafu nasikia mtu amekufa. La sivyo wakiachiwa wahuni wanapigana, wanauana na mali inabaki, kwa sababu hakuna mtu wa kusaidia. Kwa hivyo wakati mwingine Mungu anazuia hata kwenye huduma. Mungu haruhusu mtu mwingine kuondoka kama taifa halijapata mtu wa aina hiyo. Hamjanielewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu hawezi kuruhusu mtu atoke katika taifa kama ni mtumishi wa Mungu. Mfano kama mimi, akitaka kuniondoa katika taifa hili ni lazima amwandae mwingine atakayechukua nafasi yangu ili na mimi niondoke. Sawa? Kama ni kanisa la mahali pamoja au ni huduma kubwa ambayo mtu anaisimamia, ili aondoke mtu huyo ni lazima ameandaliwa mwingine wa kuchukua nafasi hiyo. Sikiliza. Haleluya. Sasa wakati huo Musa akafa, mtumishi wa Mungu. Anasema mstari wa kwanza wa Yoshua, after the death of Moses the servant of the Lord, the Lord said to Joshua son of Nun, Moses' minister, Moses my servant is dead. Ungemshangilia Mungu, maana si Yoshua ameanza kusikia sauti ya Mungu. Hamjanielewa. Mngeshangilia hapo kidogo, shangilia hapo kidogo. Si Yoshua ameanza kusikia sauti ya Mungu baada ya kuomba sana. Sasa Musa amekufa. Fikiria ati alafu miaka 40 imeisha, eh? Alafu Mungu anatokea anakwambia, Yoshua mtumishi wangu, mtumishi wangu Musa amekufa. Tunaweza kusema hongera kwa Yoshua. Ameanza kusikia sauti ya Mungu baada ya maombi ya muda mrefu. Na nikwambie, ukiomba muda mrefu sana, muda mrefu sana, alafu uone kimya, tulia tu, endelea kuomba. Muda utakapoisha, Mungu atakuja. Ataacha enzi, atakuja kusema na wewe. Sasa wanasema, so now arise, take his place. Oh my God, my God. Hebu niangalie, hebu niangalie. Yangu inasema hivi, sasa simama, inuka, chukua nafasi yake. Haya. Ina maana haya maombi yote ambayo Mungu alikuwa amenyamaza asemi, alikuwa anamwandaa kuchukua nafasi ya Musa. Ndio maana yake. Na sasa muda umefika, anamwambia inuka, simama, shujaa, nenda uchukue nafasi yake. Maana yake sasa Yoshua alikuwa amefikia wakati wa kutimiza hatima ya maisha yake. Sikiliza please, na narudia, omba sana bila kukoma, na usitake Mungu aongee unavyotaka wewe. Point. Usimharakishe Mungu afanye miujiza unavyotaka wewe, ila subiri siku atakapoongea. Amen. Sawa? Atakapokuambia sasa, mwanangu, my servant, mtumishi wangu, ondoka sasa uende kaifanye kazi niliyokuitia. Hebu niangalie nikuchekeshe. Kizazi cha leo kina watu wa ajabu sana. Kwa kitu cha kwanza, wana spidi kama magari yaliyokata breki kwenye kona. Hamjanielewa vizuri. Watu wana spidi kama magari yaliyokata breki kwenye kona kali. Na kinachotokea baadaye wanajikuta kwenye makorongo ya maisha. Shida ni nini? Wana mwendo kasi. Wanaenda wanapishana na sauti ya Mungu kwa sababu wanawahi kujiwekea inaitwa titles au majina, heshima zao za kibinadamu, wakasahau kwamba hata muda huo Mungu hajawainua. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wanataka kuwa matajiri haraka sana. Haraka mno, nataka uwe tajiri. Nilipokuwa naanza hii huduma nikuchekeshe. Sikiliza. Nilikuwa naongea na askofu mmoja yuko kule Yuko kule Ruvuma, Rukwa. Alikuwa ni askofu mzuri tu na ni mtumishi wa Mungu. Nikamwambia hivi, sikiliza. Nikamwambia nimenunua speaker, nimenunua sijui na nini, mixer. Nilisema kitu gani nilisema? Nataka kitu fulani ili nianze huduma hivi. Akaniambia, kwani wewe ni nani uanze na kila kitu? Kwa haraka moyo wangu ulichukia. Si mniangalie kidogo, hata nyinyi mmeshafika kama mtu kama hayo. Kwa haraka Zakaria, moyo wangu ulichukia. Lakini leo nafundisha hapa, naona alikuwa salama. Alikuwa vizuri. Kwa sababu kauli hiyo ilionyesha kwamba anajua safari ya Mungu na mtu, hata mtumishi wake. Akileta vitu vyote kwa haraka, utaingiwa na kiburi na utaanza kusema ni wewe uliomba sana. Kwa hivyo wakati huu ambao Yoshua anaanza kuambiwa chukua nafasi, alikuwa ameshaomba mpaka amemaliza kuomba na hafikiri kama Mungu ataongea, ila Mungu akamwambia sasa mtumishi wangu amekufa, chukua nafasi yake. Kwa maana halisi Yoshua aliomba akamaliza maombi na akasubiri kuitimiza hatima aliyoitiwa ndani ya Mungu. Umekuwa mtu wa kusubiri? Umekuwa mtu wa kuomba muda mrefu na kusubiri Mungu atimize? Au unataka mambo yaende haraka? Kuna mchungaji mmoja alirarua kikapu cha sadaka madhabahuni. Alikuja akaangalia kwenye kikapu, sijui vikapu viko wapi hapo. Akaangalia humo, akakuta vinchingiri nchingiri nchingiri vile inaitwaje Kiswahili? Sarafu, akuta sarafu 200, 100, 50, akuta zimejaa, hakuna noti humo. Akaiangalia vizuri tena mara ya pili, akasema hawa watu hawaelewi. Kwa sababu hajui kulitunza kanisa mpaka lifike mahali pa kutoa shilingi 10,000. Hajui. Na hajui pia kuna wakati wake. Kuna wakati hata unaweza kwenda sadaka usikute kwenye kikapu, na ndio wakati wake Mungu anaruhusu ukae hivyo bila sadaka. Sasa yeye akakalia akakishika hii. Mimi nilikuwa kwenye hiyo ibada, si kwamba nazungumza story ya mtu. Nilikuwa kwenye ibada hiyo Musoma mjini. Akashika kikapu. Akasema vitu gani mnaleta hivi? Vitu gani mnaleta? Vitu gani hivi? Akararua, akararua, akatupa. Tupa hivi. Akasema pastor. Pastor, unatupa sadaka takatifu chini. Nikasema Mungu atakutupa hivyo. Mungu atakutupa hivi hivi ulivyotupa sadaka na wewe. Hivyo akatupa huko chengere chengere. Watu wakafumba macho hata wakataka kukimbia aende nje. Akawaambia wale wenu mlete chengere chengere humu ndani. Vitu gani mnaleta hapa? Sarafu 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 50 ya 100. Mbona mnafikiri kwani mimi sisi ni ng'ombe watu? Anaongea. Nikasema Yesu wangu. Huyu mtu hajasubiri. Kwa sababu kanisa linakuwa kwa hatua. Watu huingia na kutoka. Ndio maana hata mtu akija hapa kanisani akaondoka, mimi sioni shida. Kwa sababu yawezekana Mungu hajaruhusu watu kukaa. Wasipate shida, na hiyo nimepona sana. Yaani hata mtu akiingia hapa akaenda, sijui kwa nini ameenda na siwezi kuuliza kwa nini, acha aende. Akirudi akikaa anakaa. Kwa sababu mimi nimejifunza pia muda wa Mungu kufungua watu wajae hapa, tupanue ili hema mpaka kule, maana uwanja upo, hakuna shida, muda utafika. Kama haujafika huwezi kulazimisha waingie haraka. Kilichotokea, huyo pastor maisha yake hayajawahi kuwa mazuri tangu kipindi hicho. Mimi ndio nakwambia, namjua. Haijawahi kuwa safi tena maishani mwake mpaka leo. Amekuwa kama kichwa kimekaa vibaya. Maana Mungu naye anasema kama unatupa hivi na mimi nakutupa. Kama unatupa na mimi na kuachia uende. Unanitupaje sadaka zangu alafu na watu kuna wajane wamekuja ndio amepata 100 kwenye kuuza mchicha. Alafu umetupa chini. Unanielewa kweli? Sababu sio kila mtu ana pesa kanisani. Lazima ujue hilo. Ndio maana mimi naambia mtu hata kama una sadaka njoo wapi? Sisi tuangalie sadaka. Hatujawahi kuishi kwa sababu ya pesa. Kama ingekuwa hivyo tusingekuwa hapa. Kwa hivyo wewe njoo umwabudu Mungu. Ni wapi? Nyumbani. Kama ukisikia ninataka kufanya kitu kanisani, fanya. Kwa sababu naelewa kuna muda ambao Mungu atainua huduma kwa viwango vingine ambavyo hutawahi kutangaza mambo ya pesa. You will never. Yes. Nisikilize. Musa amekufa, Yoshua anaambiwa chukua nafasi.
Kwa hivyo wakati ulipofika wa Yoshua kutimiza hatima, Mungu alianza kuongea. Amen. Amen. Hebu nisikilize. Anasema, go over this Jordan, you and all these people, into the land which I am giving to them, to the Israelites. Nenda na hawa watu, upite kule Yordani, uende mpaka katika ile nchi ndio pia hawa watu nitawapa. Sikilize. Ukishakamilisha muda wako wa kuomba sahihi kwa muda unaotakiwa na kukaa patakatifu kwa muda unaostahili, Mungu atakuruhusu sasa kwenda kutimiza maono au makusudi aliyokuitia au hatima kuu aliyokuitia katika Bwana. Amen. Amen. Kumbuka shule kubwa ni maombi. Sasa sikiliza. Mstari wa 3. Every place upon which the sole of your foot shall tread, oh Jesus, that I have given to you as I promised Moses. Aya. Kiswahili kinasema nini? Mike hiyo. Sawa, sema kwa sauti ifike huko. Mpe haraka haraka, speed tunaiweka huko.
Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa.
Yes. Good. Amen. Hebu naomba mniangalie niwape kichekesho. Zima zima haraka. Niwape kichekesho. Ili andiko si mnalijua ninyi wote? Hamjasema. Wewe unalijua? Hiyo andiko tumesoma unalijua? Hajataka kujibu. Na mkiwa kwenye maombi, hata mtu ambaye hajawahi kuomba muda mrefu huwa anasema itimie kwake hivi hivi. Wewe mtu wa Mungu umenielewa nimesema nini? Yaani hata wasiosema Baba kwa jina la Yesu, wakifika kwenye andiko hili, Baba imeandikwa, Baba imeandikwa. Yaani kila nitakapokanyaga, hata ardhi za jirani nitachukua, hata viatu vya watu nitachukua. Nikienda si. Unauliza ninyi mnaomba maombi ya wenda wazimu, mnaelewa mnachokisema? Sio kila mtu litatimia kwake hili. Yes. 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 Ameelewa, kumbe analijua andiko hili, alikuwa amesahau nasema nini. Mtumishi wa Mungu, hujawahi kwenda kwenye ibada za maombi unaona watu wanavyoomba? Hata wale wasiokuwa waombaji amefika hapo anaanza kuongea tu. Baba, wamesema leo tusimame juu ya maandiko, si ndio? Tumesimama juu ya, sio kusimamia, wanasimama mpaka juu ya nini? Juu ya maandiko, yanakuwa chini, wao wanakuwa juu. Sasa imeandikwa katika Yoshua sura ya 2, imeandikwa kwamba sura ya 3, sura ya kwanza mstari wa 3, imeandikwa Bwana umesema kila hatua atakayokanyaga, tutakapokanyaga umetupa. Hivyo tukienda mjini tukikanyaga maduka ya watu tutachukua, tukienda si wapi tutachukua, tukikanyaga ardhi tutachukua. Unashangaa unakanyaga ardhi mpaka unazeeka, hujawahi kuchukua ardhi mpaka unapanga mpaka unakufa. Unajua kwa nini inafanyika hivi? Mtu aliyekuwa anaambiwa aliomba miaka 40. Wewe umeomba? Basi. Samahani, naona na wakwaza, niachie hapo tuende nyumbani eti. Tuende tu nyumbani alafu tutarudi kesho. Sasa kuna watu wazembe sana kwenye maisha yao. Alafu wanataka watumie maandiko kama mgongo wa kwenda kwingine. Ngazi. Nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua aliomba muda gani? Bila kukoma, si ndio? Wewe umeshawahi kuomba miaka 20. Tangu umezaliwa na miaka mingapi? Mbona mnaanza kuangalia chini? Sitaki kuuliza umri maana mtasema mtumishi anaanza kuuliza tuna umri gani. Ila nataka niulize. Angalau miaka 15 umeshafikisha kuomba. 10 na 15 years. Hata mwaka haujawahi. Unataka tena utembee hapa Usagara ukisema kila ardhi nitakayokanyaga Bwana amenipa rabobo shandarabobo bobo. Wewe utamaliza shandarabobo, utamaliza shandarabu, utafanya kila kitu. Ukishamaliza mashetani anasema unaona huyu mjinga huyu anaomba maombi hayajui. Najua Zakaria ameanza kusema sasa kumbe nilikuwa ninafuata njia nisiiache. Hiyo ya maombi muda mrefu. Alafu ukisikia kuendelea kuomba endelea, endelea. Wakuite kichaa mpaka hata uwe kama sindano, endelea.
Kwa sababu unajua sio lazima upendeze wanadamu. Hiyo njia sio ya kwao, ni ya wewe na Mungu. Na ndio maana watumishi wa Mungu wengi wanaofanikiwa ni wenye misimamo yao binafsi. Ukitaka kwenda na msimamo wa dhehebu utafeli. Kwa sababu Sinai Pentekoste ina mambo yake na wewe una mambo yako na Mungu. Narudia, hata mimi Sinai Pentekoste Tanzania, ninachokihubiri hapa hawahubiri. Na nikienda kwao nahubiri hiki ninachokihubiri, sio wanachokihubiri wao. Na hivi ndivyo nimefanikiwa katika safari yangu. Nani amenielewa? Hata mji ukitaka ufanikiwe, usisikie watu wanasemaje. Ishi kama wewe. Ndoa, si ndio? Usikie wanaongea nini. Ukishasikia tu umeisha. Fanya kama unavyotaka kufanya wewe kwenye maisha yako. Anasema rational, be rational. Uwe ni mtu mwenye misimamo na itikadi yako mwenyewe. Ukienda kuiga unachofanya kwenye ndoa fulani ukafanye kwako, utakuta haingii. Kwa sababu hao ni watu wengine na wewe ni mtu mwingine. Nataka nimpende mke wangu kama fulani anavyopenda mke wake. Haijawahi kusema hivyo. Imesema kama Kristo anavyolipenda kanisa. Sasa fulani ni Kristo, pumba. Ati fulani kampenda amemnunulia gari. Oh, unaenda kukopa pesa benki umnunulie mke wako nini? Gari ili umpendezeshe. Umekwisha. Mtauza nyumba mwende kupanga. Mungu atakukataa. Sema mimi sikuambia ukope ukanunue gari umpendezeshe mke wako. Uliona mwingine kafanya na ukamwambia umfanyie ili asikutoroke. Maana ueleweki. Wanandoa mnasemaje? Si ndio hivyo ilivyo? Yaani ukitaka kumpendeza mtu kama mwingine ni kioo ambacho hakipo kwenye Biblia. Biblia inasema Yesu ndio kioo chetu. Kama Kristo, sio kama mtu fulani. Tuachane na wanandoa, nilikuwa natoa mfano. Sawa eh? Sasa kila mtu anatumia andiko, kila nyayo tutakapokanyaga, kila tutakapokanyaga umetupa, pamekuwa kwetu kama ulivyomwahidi Musa. Alafu unaongeza wewe kabisa kama ulivyomwahidi nani? Musa. Let me tell you, niwaambie kitu. Hizi ahadi unazisikia hapa, kuna kiwango cha maombi kinatakiwa ili zifanyike kwenye maisha yako. Lazima uombe ufike ngazi ambayo wanasema ngazi ya enzi, the heavenly, ile enzi ya mbingu, ukae rohoni katika enzi ya juu. Ukiwa katika enzi ya juu kama alivyokuwa Yoshua, unaweza ukaamuru vitu vikaanza kufanyika, kwa sababu ndio wakati na kwa sababu ya mamlaka inayofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Anasema akamwambia mstari wa 4. Kwa hivyo nimesema ahadi ziko kwenye Biblia lakini sio za kila mtu. Amen. Niwahi kuwa na watu fulani kule Nairobi. Walikuwa wanatoka kwenye ibada. Sawa? Wanaambiwa kila mtakachokikuta, wekeni mikono, kanyageni, shikeni, ombeni, vitakuwa vya kwenu. Sasa mtu anatoka tu kanisani anatafuta jengo kubwa pale ghorofa. Alafu anashika. Anaanza kunena kwa lugha, anaomba. Yaani mpaka unalia. Sasa huyu mtu akikutwa hapa na mapolisi, si anafungwa jela huyu mapema tu. Na anafungwa kwa sababu ya ujinga. Anatoka na andiko anakuja kwenye ghorofa ya shika. Kwanza nyingine kwanza sio Roho Mtakatifu. Ni hizi ni akili za watu. Robo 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 anaanza baba umesema hii ghorofa ya mtu imejengwa, watu wamekaa wametulia. Kwa sababu ameambiwa kila mtakapokanyaga na kila mtakapoenda imekuwa ya kwenu. Hakuwa na maana hiyo. Hapa alipokuwa anawaelekeza, sikiliza, alipomwelekea Yoshua ilikuwa ni nchi ya ahadi na ndio walikuwa wanaelekea huko. Kwa hivyo alikuwa anamwelekeza huko kwenye nchi ya ahadi, mtakapokanyaga nitawapa, maana ndio nimewapeleka. Kwa hivyo kama Mungu hajakupeleka usiende kukanyaga ardhi ya mtu. Samahani. Hamjaelewa. Naomba nirudie. Si umeomba sana? Mungu akikupa maelekezo hapa Usagara, akikupa na umeomba kiwango kinachotakiwa, alafu utembee hapa Usagara, amekwambia nimekupa Usagara, ameshasema uko huru. Tembea, anasema tembea, nitakupa Usagara yote. Akikwambia nenda kushoto kulia, nenda, amesema yeye, itatimia. Ila kama hajaongea, ishi kwenye kupanga hapo hapo, fanya bidii upate pesa ununue uwanja.
Usianze kudanganya watu Mungu amesema tukanyaga kila mahali tunapewa. Usikie kutoka maelekezo ya Mungu mwenyewe. Hey, amen. Hey, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nani ameendelea kufika hapo? Alikuwa anamwambia Yoshua ambaye ameandaliwa kuwamilikisha wana wa Israeli nchi ya ahadi. Na kwa hivyo alipokuwa anamwambia, alikuwa anamwambia mtu sahihi, tena aliyeomba sana. Na alipokuwa anaondoka, kwa hivyo aliondoka na mamlaka ya maelekezo.